Mtazamaji wa Umela Media, karibu tena hapa kwa ajili ya kujuzana kubwa zaidi kwenye masuala mazima ya kiburudani. Kama ilivyo ada, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa tunakusogezea stori zote kali ambazo zinakuwa zinatokea Bongo Tanzania, hali kadhalika nje ya mipaka ya Tanzania. Na hii leo nataka nikupe stori kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi ambayo hivi sasa amezidi kushika kasi. Ingekuwa ni kwenye internet ningesema saizi yani yapo kwenye 5G network. Lakini kwa sababu bana ni masuala tu ya kibinadamu, acha tu tuseme kwamba mahusiano haya hapa yamezidi kushika kasi. Ni kati ya msanii wa Bongo Flava Tanzania Marioo pamoja na mtoto wa Kajala Masanja, kwa maana ya Paula wa Kajala, ambaye kwa hivi sasa ukipitia kwenye posti za Marioo utaiona sana sura ya Paula, na ukipita vile vile kwenye posti ya Paula mwenyewe kwenye Instagram na social media nyingine anazozitumia, basi utaona sana posti za Marioo wakiwa wawili na wakiwa wanashia furaha. Imefika time ambayo Marioo mwenyewe akawa anasema lazima aweze kumnunulia mama yake, kwa maana mama wa Paula Kajala aweze kumnunulia gari kali zaidi, achana na yale magari ambayo alikuwa anapewa na Harmonize kipindi kile, marenji renji. Sasa Marioo akawa anasema yeye anataka afanye maajabu zaidi kwa sababu ameweza kumzalia chema, kwa maana ya Paula, mtoto ambaye yeye binafsi anamuelewa sana. Na nakumbuka pia kuna siku bwana Marioo kwenye ukurasa wake wa Instagram design kama akawa ameandika kwamba unajua watu wengi sana wanamuona Paula kama msichana mkali, lakini ukimsogelea zaidi ndio utajua ukali wake ni upi. Unaona bana, so akawa kama anatamba sana. Ndio maana hata like now anasema anaanza kwanza kumzawadia mama Paula gari kali, alafu anaendeleza kudumisha mahusiano yake na bana na Paula mwenyewe. So unajua mambo ya mahusiano kwa mastaa bwana yamekuwa ni gumzo sana. Ninaweza nikasema kwamba kati ya mahusiano yote ambayo Marioo amewahi kuyapitia, yani haya hapa ambayo yupo na Paula ndio ambayo ameashia sana kwenye social media. Unajua ilikuwa ni ngumu sana kwa Marioo kugundua mpenzi wake ambaye anadate naye ni yupi, lakini hivi sasa yani yeye na Paula kila siku kwenye mitandao wanakuwa wanapostiana sana. Ikafika time mpaka watu wakawa wanasema kwamba inawezekana labda Marioo anatengeneza trend, kuna wimbo anataka kutoa, kuna kitu anataka kukifanya. Lakini bana, siku zikawa zinaenda, wiki, miezi imezidi kwenda, bado tu wanaendelea kudumisha lifestyle ile ile ambayo wanakuwa walianza nayo ya kupostiana mara kwa mara. Unaona, unakumbuka kuna time pia ziliwahi kuzuka story kwamba Marioo ana date na Mimi Mars, lakini ile haikuweko sana kwenye social media, wote wakawa wanakataana kwamba si washikaji, hakuna mahusiano ya kimapenzi hapa, ni ushikaji katikati tu ndio umetawala. Lakini hii imekuja kuwa public kinoma noma, yani kiasi kwamba watu wanasema unajua wambea wa Bongo washaanza kusema mtaachana tu. Lakini yote kwa yote bana, kama hapo serious, mimi niseme tu kwamba kila la heri, kwa sababu sio kitu kibaya, you understand? Yani sio kitu kibaya, ni vitu ambavyo vinatokea kwa vijana, lakini kama ndo zile za kuchezeana, basi mimi nasema kwamba mtakuwa mnatuletea mieyusho sana mafans wenu Marioo pamoja na Paula wa Kajala. Good stories zote zinazohusiana na masuala mazima ya burudani, lakini vile vile michezo utakuwa unapata kupitia hapa hapa. Bonyeza neno subscribe ili twende sawa ama nini.